Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin, wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo insha Allah tunasonga mbele katika mafunzo yanayopatikana katika dua hii adhim ambayo kila mmoja wetu ataihitajia pale atakapokufa. Atahitajia ndugu zake Waislamu wamwombee dua hii kutokana na faida kubwa ambayo imekusanyika ndani ya dua hii. Tumeanza kuona Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe ndugu yetu huyu na umrehemu, waafihi wa'fu anhu, umpe afya na uyakiuke madhambi yake, wa akrim nuzulahu, na uyakirimu vizuri yale mafikio yake, wa wasi' madkhalahu, na uyafanye mapana yale maingio anayoyaingia katika lile kabr, pale pahala anapoingia pale papanue. Waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, na umkoshe kwa kutumia maji na theluji na umande. Wanaqihi min khatayahu, na umsafishe kutokana na madhambi yake na makosa yake. Kama yunaqqa thawbu alabyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na doa chafu. Leo tunasogea katika sehemu nyingine, tunamuombea ndugu yetu Muislamu aliyekufa, na mimi na wewe tunahitaji kuombewa hivi na wale walioko hai wakati mimi na wewe tushakufa. Maneno anasema wa abdilhu daran khayran min darihi, na umbadilishie nyumba iliyokuwa bora kuliko nyumba aliyokuwa akikaa huko duniani. Isiwe huko duniani anatoka katika kijumba cha dhiki na huko anakwenda kwenye nyumba ya dhiki, isiwe hiyo. Au isije ikawa duniani anatoka katika nyumba nzuri yenye heshima tele yenye kila kitu, halafu huko anakuja katika mazingira ya dhiki. Usimfanyie hivyo, mbadilishie kizuri kuliko alichokuwa nacho huku duniani. Kwa hivyo hata awe na jumba lenye kila kitu duniani, huko anakokuja mpe nzuri kuliko hiyo. Na hata awe hana lolote, kijumba kibovu bovu tu kipo kipo tu, huko anakokuja mpe nzuri kuliko hiyo. Maneno ambayo kila mmoja wetu haya atayahitajia kuombewa na mwenziwe. Allah akupe nyumba nzuri huko. Wa abdiluhu, na umbadilishie yeye, daran, nyumba, khairan, iliyokuwa bora zaidi, min darihi, kuliko ile nyumba yake aliyokuwa akikalia huko duniani. Wa ahlan, na umbadilishie ndugu na jamaa wengine, yani watu wake wale wa karibu, khairan min ahlihi, waliokuwa bora kuliko wale aliokuwa nao huku duniani. Huyo alikuwa na kaka zake, watoto wake, ndugu zake, anao famili, wanakutana siku za sikukuu, siku za harusi kadha. Sasa hivi ndo ashakuja huko, wale wote ambao yeye alikuwa yastanisu bihim, akipata kiliwazo labda kupitia wao, sasa hivi hawako. Sasa ya Rab, hebu mbadilishie waliokuwa bora, mpaka asihisi unyonge, asihisi upweke. Da, ndio naondoka duniani, watoto wangu, ndugu zangu ndio siwaoni tena hapa mimi, ndo nakwenda huko. Unyonge mkubwa mtu anauhisi, ndo basi tena unaenda huko, watu huko wanaendelea na maisha mengine, wewe ndo hupo, hujui yanayojiri huko. Unyonge mkubwa mwanadamu anauhisi. Sasa tumuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu amezoea kukaa na watu, usimpe upweke peke yake, mletee watu wengine waliokuwa bora. Kama ni ndugu waliokuwa bora, kama ni marafiki waliokuwa bora kuliko wale waliokuwa nao huko duniani.
Mpaka awe anaona kule mimi sikuwa na marafiki bwana we, marafiki ni hawa hapa. Wa zawjan khairan min zawjihi, na katika riwaya wa zawjatan khairan min zawjihi, na umbadilishie mke aliyekuwa bora kuliko mke aliyekuwa naye kule. Alikuwa na mke wake huyo. Sasa sijakalia huko, mke wangu ashaolewa, kama zitakuja hizo fikra. Mwenyewe kaoa mke wake mzuri, kataka kushindana na watu kama mimi nikioa mimi sikurupuki mimi, wewe mbona huoi mpaka leo hujaoa wewe? Bado sijampata yule ninomtaka mimi, nitaka mwenye kifua hivi, kacha bata mzinga, mwenye miguu haya, sijui kama miguu ya nani, mwenye kichwa hivi, mwenye rangi hii, mwenye baba. Hapa duniani humpati mkamilifu. Ukimpata mwenye hicho kifua utampata miguu yake imepinda, hujui kama anaelekea kulia wala anaelekea kushoto. Ukimpata mwenye hivi utampata hivi. Ukimpata mweupe nywele zake haziko sawa. Ukimpata mwenye nywele laini hamna alokamilika. Na ukimpata mwenye vyote hivyo unavyovitaka wewe, sasa nenda kakutane na huo mdomo wake, hakuna alokamilika. Mdomo kisawa sawa mpaka unajuta, sikufikiria mrembo kama wewe na mdomo kama huu. Haya, mdomo au ni mrembo mzuri tu, lakini mkilala usiku hushuta kisawa sawa, wewe mpaka ukahama chumba. Ndio tabia yake, ndio maumbile yake, hushuta kisawa sawa, na akishuta hapa kaliki. Haya, mrembo gani huyo? Utakuja kuambia watu tumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanamke abadilishiwe mume aliyekuwa bora kuliko yule aliyekuwa naye. Unaweza kuuliza swali, inawezekana? Inawezekana. Usifikirie kwamba wewe ndiyo bora kuliko watu wote, usifikirie hivyo. Mwanamke na mwanamume, usifikirie kwamba wewe ni bora kuliko watu wote, kwamba pale ulipoolewa au pale ulipooa ndio umefiti kisawasawa. La, yuko mwingine mwenye ubora kuliko wewe. Wewe jitahidi tu kwa kiasi chako, lakini kuna mambo atakuja mwingine atakuzidi. Na ukifa, akija mwenzio akioa, yule mwanamke ndo atathibitisha kwamba do, kumbe kuna wanaume duniani. Imma athibitishe aseme huyu ndio naye sasa hivi hamfikii yule aliyotangulia hata siku moja. Atasema hivyo. Yule wa mwanzo alikuwa na subra, mvumilivu, kanivumilia kwenye maradhi, kanivumilia kwenye hivi, kwenye hivi, kwenye hivi. Huyu hana subra. Atasema kusema. Au anaweza akageuza kinyume akasema huyu wa sasa hivi ndio mwanamume kweli kweli kuliko yule. Na hiyo ndio mbaya kwako wewe na mimi, baada ya kwamba ulijiamini kwamba wewe ndio mwanamume kwenye kila nyanja, ukajiona wewe ndio umefika. Akiolewa asema lo, yule nilipotezea muda kweli kweli, yule alikuwa hajui A wala B, kumbe wanaume wako bana, miaka 20 tumeishi naye, kaenda huko kheri alivyokufa. Haya, mke wako mwenyewe wewe, kheri alivyokufa. Sasa ndio tunamuombea ndugu yetu, ya Rab, pengine huko duniani ashakutana na mambo madhila kwenye mke, mbadilishie mke mwema kuliko huyo alioacha. Na mwanamume na mwanamke vile vile mbadilishie mume mwema kuliko huyo aliyokuwa naye, pe mwingine mwema. Na Mwenyezi Mungu anajua zaidi hayo. Kama ilikuwa mwanamke yule mume kwake ndo mwema kisawa sawa, Mwenyezi Mungu atamfufua naye pamoja kwenda naye vile vile. Na wanasema ahlul ilm rahimahumullah, ikiwa mwanamke, sababu mwanamke huolewa na mwanamume mmoja tu, ikiwa mwanamke ataolewa na mwanamume zaidi ya mmoja, ameoa huyu kafa, ameoa huyu kafa, ameoa huyu kafa, wote wamekufa naye, hajapewa talaka, wote wamekufa naye. Ikifika siku ya Kiyama, mume wake nani? Atachagua, atapewa khiari ya kuchagua. Kama ni watu wa peponi wote, atapewa nafasi ya kuchagua, mimi namtaka huyu. Na usifikiri kwamba tena huko nitakuwa nishapigwa na chini mimi, utaanza kulia. Hakuna kulia ya akhi. Mwenyezi Mungu anatoa vinyongo kwa watu wa peponi, vinyongo, wivu ule, vinyongo vinyongo vile anatoa kabisa, yani ni fresh tu. Umeolewa na huko sawa, kheri kubwa. Hahisi mtu kama Jamaa kanipokonya mke wangu atanitambua huko. Hamna hiyo peponi. Wewe mwenyewe una mahuru laini umepangiwa 70 80, utashughulika na mwanamke mmoja? Na wote wameandaliwa kwa ajili yako wewe. Hizi shepu shepu hizi zinazorusha rusha watu akili, zinazopita pita hapa ovyo ovyo hizo, haya ni madude feki tu. Mwenyezi Mungu kaleta basi atupe mtihani basi. Wakati mwingine ustazi aibike basi, oye ustazi, mbona unaangalia? Usiangalie basi. Asiangalie vipi? Hajachongwa akaumbwa. Ataangalia. Na watu wamekaa ovyo ovyo. Sasa huu mtihani huu Allah kauweka tu. Watu wanaambiwa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie wanaume wainamishe macho chini na wahifadhi tupu zao. Na wanawake wakaambiwa hivyo hivyo, qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, wainamishe macho chini wanawake na wahifadhi tupu zao. Sasa huu ni mtihani, wala haikuumbwa eti iwe ndo upeo wa ukamilifu. Anaweza akaumwa huyo akakonda kile shepu yote kapotea, ukajiuliza ndo huyu ndo huyo. Haya kikwa sasa huko tunakokwenda huko, wanawake kila kitu kimeumbwa katika upeo wa ukamilifu, hamna dosari. Si kwenye sura hatothubutu mtu kusema mbona mke wa yule mzuri kuliko wangu, hathubutu abadan. Na Mtume anasema kila watu wakitoka nje kwenye majumba yao peponi, wakirudi ndani wanaona mtu kaongezeka uzuri. Hii mbona umeongezeka uzuri hivyo? Na mwanamke anamwambia mume hivyo hivyo, na wewe umeongezeka uzuri. Hivyo ndivyo ilivyo uko peponi. Kwa hiyo hakuna mambo ya wivu. Na mwanamke ataambiwa chagua, atamchagua, mimi huyu niliishi naye vizuri duniani kuliko, yani huyu aliniridhisha zaidi. Atachagua pale, ataenda naye peponi, ndo mume wake huko. Maisha yanaendelea mbele kwa mbele huko, hakuna chuki, hakuna kinyongo. Kwa hivyo tunamwombea kwa Allah ambadilishie mke mwema kuliko yule mke aliyekuwa mwingine. Haya yote hapa faida sasa tunaipata katika darasa ya leo, katika haya tuliyosoma hapa, kwamba Allah ambadilishie nyumba iliyokuwa bora kuliko nyumba aliyokuwa nayo duniani, na ambadilishie ndugu na jamaa waliokuwa bora kuliko alionao duniani, na ambadilishie mke au mume aliyekuwa bora kuliko aliye naye duniani. Hii faida tunapata hapa ya kwamba vitu vya duniani ni vitu duni. Hivi vitu tulivyo hapa duniani, kuwa na utakachokuwa nacho, miliki na utakachomiliki, wallahi wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhira ni bora kwako kuliko hiki cha hii dunia iliyoko huko. Huna nyumba wewe itakayofanana na huko, huna mke huko atakayefanana na huko, huna watoto watakaofanana na huko, huna ndugu watakaofanana na huko huko. Kwa hivyo hutohisi upweke wewe, au usitumie muda wako kwenye starehe na wake zako, watoto wako, nyumba zako, mali yako, chochote kile kikakutoa kwenye taa, ukaja ukajikosesha vitu vya maana huko. Hizi ni dua tu sisi tunamwombea mtu au watu atatuombea sisi, zitakubaliwa zitakataliwa, nategemea na mtu alivyo. Kama mtu alikuwa muovu, hata watu wamuombe vipi haisaidii kitu, haisaidii kitu. Kwa hivyo watu wasije wakajitolea wakachukua muda wao katika mambo haya ya kidunia, vitu duni, nyumba, watoto wake, kadha kadha, vitu duni, ukaja ukakosa vitu vya maana. Mwenyezi Mungu anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, hivyo vyote hivyo mlivyo navyo kwa duniani vitakwisha, vitamalizika. Ni vitu duni, kitu duni chochote kinakwisha tu, na vingine vinashindana, vingine vinakwisha haraka haraka, feki feki feki. Sasa imma vile vitu viondoke, vitangulie, ubakie wewe, au uondoke wewe, vile vitu viwache. Ndio dunia ilivyo. Sasa huko mbele kuna nyumba bora kuliko tulizonazo hapa. Jitizame tu hivyo ulivyo, ikiwa hapo unapolala pako hivyo, na huko mbele ushaambiwa kuna bora kuliko hivyo. Hivi kweli kitanda hicho ndo kitakukoshesha wewe rakaa mbili za usiku kuswali? Kitanda hicho ambacho si kitanda bora, ndo umelala usingizi wewe, hata rakaa mbili hupati wewe usiku mbili. Kwa kitanda gani basi ulicholalia? Kitanda gani basi ulicholalia? Kwa hiyo mke, vitanda, sijui nini, visitukoseshe kuandaa mazingira ya kupata vilivyokuwa bora huko mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sehemu tuliizungumza leo yatupatia faida hiyo.
Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.